Biashara nyingi katika eneo la katikati mwa jiji kuu la Nairobi zilisalia kufungwa kwa hofu ya kuingiliwa na wahuni wakati wa maandamano kama ilivyoshuhudiwa katika duru za awali za maandamano ambapo wavamizi walivamia na kuharibu mali na kusababisha ghasia. Wengi wafanyabiashara walisalia majumbani wakihofia biashara yao kuharibiwa, wengine wakilazimika kuondoka jijini baada ya maandamano kuzidi. Maeneo ambayo biashara yalilemazwa kwa kiasi kikubwa ni barabara ya Moi Avenue, Tom Mboya, Kimathi Street, Kenyatta Avenue, maeneo ya karibu na msikiti wa Jamia, huku maofisi vilevile zikifungwa. Katika maandamano ya hapo awali, wafanyabiashara wengi walikadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya kundi la wahuni kuvamia na kupora mali zao. Kevin Sewe, Mwanzo TV.